Matumaini ya ubingwa baada ya kufungwa leo.
Matumaini bado yapo, mechi bado nyingi, kwa hiyo tunaangalia mpinzani wetu ni Yanga, tunamwangalia mwenyewe mechi zake acheze kwanza. Kwa hiyo matumaini bado yapo kabisa.
Tambulisho.
Kwa majina naitwa Josephat.
Ya Joseph, matokeo leo dhidi ya Tanzania Prison umeyapokeaje kama shabiki wa Simba?
Matokeo tumepokea ndio hivyo, tuyapokee tu. Ya tujiangae na mshindani wetu huyo ambaye ni Yanga. Tupambane hivyo hivyo mdogo mdogo.
Labda kwa mwendo ambao mnaoonyesha ABC, kuna matumaini yote ya kunyakua ubingwa mbele ya Yanga dhidi ya Azam?
Matumaini yapo, tusema tu ni kupambana tu. Hivyo pointi 3 tumezipoteza leo, tuangalie mchezo unaofuata.
Morali ya wachezaji umeionaje kati ya mchezo wa Jwaneng dhidi ya leo ya Tanzania Prison kwa leo?
Morali ndio ile ile, sema tu leo bahati mbaya ndio hivyo walikuwepo mapungufu, ndio hivyo wameshindwa kwa nani kuwatumia.
Majina naitwa Ali Bakari Makweli.
Kwa matokeo ambayo amewapata Simba leo, unaona kuna nafasi yote ya Simba kuchukua ubingwa?
Ubingwa wa Simba tunaweza tukasema bado, ila kwa ubingwa wa Simba tumtoe kabisa. Hana nafasi ya kuchukua ubingwa, yani atafute nafasi ya pili kwa sababu mwenye ubingwa wake ni Yanga, ameshakaa sehemu yake. Kwa hiyo Simba atafute nafasi ya pili kuendelea huko, kushuka chini.
Kilichosababisha leo Simba wapoteze?
Hii ndio Simba ambayo tunaifahamu siku zote. Ile Simba ya kimataifa ni ya majini. Hii ndio Simba yenyewe ambayo tunaijua, ndio Simba hii hapa. Ile ni Simba ya majini. Sasa hii ndio Simba yenyewe. Siku zote ndio Simba ndio hii.
Mimi kwa jina naitwa Jamari Ramadhani.
Jamali, matokeo ya Simba leo umeyapokeaje ukiwa kama shabiki wa Azam?
Nimeyapokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu walikuwa wametuzidi michezo, wanapopoteza ina maana ni advantage kwetu.
Labda pengine unaona Simba na dalili zozote zile za kunyakua ubingwa kwa matokeo ambayo anaendelea kuyapata?
Mpaka sasa hivi hapana, labda waliibe.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.